Tunakukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Studioni leo uko nami Maria Chacha, na atakayetuletea somo la leo si mwingine bali ni Mchungaji Chacha Y. Marwa. Kwa kuanza, tutaanza kwa ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunakualika sasa uandamani na msikilizaji wetu kwa jina la Yesu, amen. Mchungaji, karibu.
Asante sana mtangazaji wangu. Leo ninakwenda kuwaletea historia ya wimbo nambari 111 usemao Tabibu Mkuu Huyu. Wimbo huu ulitungwa na mtendakazi wa Kimethodisti aliyeitwa William Hunter, aliyezaliwa mnamo mwaka 1811 na kufariki katika mwaka 1877. Alizaliwa Ireland na baadaye familia yake ilihamia United States of America akiwa na umri wa miaka 6. Wazazi wake walitamani siku moja kijana wao awe mtumishi wa kanisa la Methodisti, hivyo waliamua kumuweka wakfu pia kumwendeleza kwa ajili ya kazi hiyo. Pamoja na kuwa mhariri wa makala mbalimbali za kidini na mwandishi wa nyimbo, ambapo aliandika nyimbo takriban 126 katika maisha yake. Baada ya kuhitimu masomo, alianza kufundisha somo la Kiebrania katika chuo cha Allegheny. Historia inaeleza kuwa katika mwaka 1859 ajali mbaya sana ya treni ilitokea huko Ulaya ambayo ilisababisha watu wengi wakubwa kwa wadogo kupoteza maisha yao. Ndani ya treni ile kulikuwa na madaktari watano waliosalimika ambao walikuwa ni msaada mkubwa sana katika kuokoa maisha ya waathirika wa ajali ile. Ripoti za kitabibu zinaeleza kuwa wengi zaidi wangekufa kama isingelikuwa kwa juhudi za madaktari hao watano ambao walikuwa katika treni ile. Uingiliaji kati wa matabibu hao katika kipindi cha tukio lile ndio ulioleta uvuvio wa wimbo huu semao Tabibu Mkuu Huyu, ambao umekuwa mahiri zaidi ya nyimbo zote zilizotungwa na mtumishi wa Mungu William Hunter. Kitabu cha Luka 5 fungu la 31, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi. Mafarisayo walikuwa na tabia ya kukumbatia dhambi zao pasipo kuzishughulikia. Walijifanya wema machoni mwa watu kwa kufanya matendo mema, lakini ndani yao kulikuwa na takataka nyingi sana, na hawakutaka msaada kwa ajili ya utakaso wao. Yesu aliwatambua na hakupoteza muda wake kwao. Badala yake aliandamana na watu waliohisi kuwa ni wadhambi wasiostahili mbele za Mungu. Ndiyo maana akatumia kauli hii, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawajiwezi. Mtunzi wa wimbo huu anafananisha majeruhi wa ajali ya treni na mdhambi aliyejeruhiwa na dhambi. Jinsi madaktari walivyoshughulika kwa ajili ya watu waliojeruhiwa kwa ajali ile, ndivyo na Yesu Kristo alivyoshughulika na anavyoendelea kushughulika na watu waliojeruhiwa na dhambi. Yesu anahitaji mioyo iliyopondeka yenye kufikiria toba ili ipokee toba. Na toba ya kweli huja pale mtu anapotambua ubaya wa dhambi na kujutia. Yeyote anayejitahidi kukaa miguuni pa Yesu atatambua ubaya wa dhambi na ataongozwa kufanya toba ya kweli na kupata tiba dhidi ya dhambi zake. Yesu ni tabibu asiyeshindwa, ni tabibu awezaye kufanya upasuaji wa moyo na kuondoa kila aina ya uchafu wa dhambi pale mtu anaponyenyekea kwake. Ni tabibu awezaye kumpatia mtu dawa asiugue tena. Pia Yesu ni tabibu mkuu atoaye faraja kwa wagonjwa wa dhambi. Jina lake lina nguvu dhidi ya adui mkuu asababishaye dhambi, na yeyote anayemwamini na kulitumainia jina hilo anao uzima wa milele, kwa mujibu wa Yohana wa kwanza 5 fungu la 11. Mwamini leo uwe salama katika maisha yako. Bwana akubariki msikilizaji wangu katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu, wewe ni tabibu mkuu unayejua kuganga majeraha ya mioyo yetu. Andamana nasi sote ili Mungu wetu kupitia uponyaji wako thabiti tukapokee tiba dhidi ya dhambi na tufae kwa ajili ya umilele, kwa jina la Yesu, amina.
Mpendwa msikilizaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya historia za watunzi wa nyimbo za Kristo wakati ujao. Bwana akubariki.